Watazamaji wa KTV TZ Online, ni mwendelezo wa habari zetu, ambapo kama ilivyo ada siku ya Jumatatu, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharib, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Hassan Nassir Ali hupata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari na kuwaelezea matukio mbalimbali yaliyotokea kwa wiki nzima. Na kwa siku ya leo ameanza kwa kutoa taarifa ya kuibuka kwa wizi wa utapeli unaofanywa hasa katika maduka ya kuuzia bidhaa za jumla. Kamanda Nassir anaelezea jinsi ya wizi huo unavyofanyika.
Katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi kumeibuka wimbi la wizi wa utapeli. Tumeona jeshi la polisi mkoa huu tuchukue fursa hii kuambia wafanyabiashara na wananchi kwa jumla, matapeli wenyewe na mbinu ambazo wanazitumia. Hawawezi wanakuja kwenye duka lako, hasa wale ambao wana maduka ya kuuza bidhaa za wholesale, kwa maana maduka makubwa wale, wanakuomba wauzie bidhaa zako kwa kiwango kikubwa, na wanakwambia tutakulipa kwa njia ya benki, na wanaomba uwape namba yako ya account ya benki, watakulipia huko, na wanachukua mzigo, maana wanakupa cheki. Lakini ukienda benki utakuta hakuna hata senti 5 na huo mzigo umeuchukua. Katika kampuni moja wamejipatia paketi 130 za mchele na madumu 70 ya mafuta ya kula. Lakini katika kampuni nyingine wamejipatia paketi 180 za mchele, na katika kampuni nyingine walijipatia madumu 300 ya mafuta ya kula. Juhudi za upelelezi zimefanywa na mkoa wetu. Tumeweza kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye tulimkamatia Dar es Salaam, anahusika na jambo hili na si vyema kumtaja.
Aidha, Kamanda Nassir ameeleza matukio mbalimbali yaliyosababisha vifo, moja ikiwa ni kufariki kwa mtoto ambaye alikutikana ndani ya shimo la choo.
Tarehe 15 mwezi wa 3 2018 majira ya saa 12 na dakika 45 jioni huko kwa Mtipura, mtoto Nahla Hamza Mohamed miaka 3, mshirazi wa kwa Mtipura, ameonekana akiwa amefariki dunia baada ya kupotea tangu tarehe 14 na kuonekana katika shimo la choo lililokuwa jirani na nyumba anayoishi. Nimeelekeza na nitasimamia mwenye kuhusika na umiliki wa nyumba hii apelekwe mahakamani kwa kusababisha kifo kwa uzembe. Na niendelee kutoa wito tu kwamba mvua zinakuja hizo, au ndo zimeanza mvua. Wenye mashimo yao walioyajenga katika maeneo yote ya mkoa wa Mjini Magharibi wahakikishe yako salama kwa maisha ya binadamu hata wanyama.
Watazamaji wa KTV TZ Online, ili uendelee kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu KTV TZ Online, pia kutufuatilia kupitia Facebook page yetu KTV TZ Online na Instagram page KTV TZ. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.